Rais wa Marekani Donald Trump ameweka wazi hisia na msimamo wake kuhusu hali ya kibinadamu inayozidi kuzorota katika ukanda wa Gaza, huku akieleza wasiwasi mkubwa juu ya njaa inayowakumba watoto wa Palestina na hatma ya mateka walioko mikononi mwa kundi la Hamas. Amesema hayo alipokutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer siku moja tu baada ya kufanikisha makubaliano ya kibiashara na Umoja wa Ulaya. Trump amemkaribisha Starmer kwenye ngazi za mbele za uwanja wa gofu huko Turnberry, Scotland. Wawili hao wamezungumza kwa kifupi na waandishi wa habari wakigusia maswala ya uhamiaji nchini Uingereza na mgogoro wa njaa unaoendelea Gaza. Trump amemsifu Starmer kwa kuwa Uingereza ni miongoni mwa nchi chache zilizounga mkono Marekani katika kusambaza misaada huko Gaza. Alipoulizwa kama anakubaliana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anayesema kuwa hakuna njaa Gaza, Rais Trump amesema,
I don't know. I mean, based on television, I would say not particularly, because those children look very hungry, but we're giving a lot of money and a lot of food, and other nations are now stepping up.
"Sijui, namaanisha kwa mujibu wa televisheni naweza kusema si kweli kabisa, kwa sababu watoto hao wanaonekana na njaa sana, lakini tunatoa pesa nyingi na chakula kingi, na mataifa mengine sasa yanaendelea kusaidia.
Well, I think nobody's done
Kwangu nadhani hakuna mtu aliyefanya jambo kubwa huko.
anything great over there. The whole place is a mess.
Eneo lote ni machafuko.
It'll get straightened out, but it'll get straightened out.
Hali itarekebishwa, lakini bado ni machafuko. Wanapaswa kupata chakula na usalama sasa hivi."
But have to get food and meantime, food and safety right now.
Kuhusu jitihada za kuokoa mateka walioko Gaza, Trump amesema kuwa Marekani imefanikisha kuwaokoa mateka wengi tangu alipoingia madarakani miezi 6 iliyopita. Ameeleza kwa hisia mkasa wa mama mmoja aliyeiomba serikali ya Marekani kumrudishia mwili wa mwanaye aliyefariki akiwa matekani, akisema,
And parents come up to me. A woman came up to me 2 weeks ago.
"Wazazi wananifuata. Mwanamke mmoja alikuja kwangu wiki 2 zilizopita.
Wants her son back. And I said, "How is he doing?"
Alitaka tu mtoto wake arudi.
He said, "He's dead, sir, but
Nikamuuliza anaendeleaje?
he wants the body of this young boy.
Akasema mwanangu amekufa mheshimiwa, lakini yuko nao na tunataka mwili wake."
Beautiful son. Just as much
Alitaka mwili wa kijana huyu, wa mwanaye huyo mdogo, kama vile angekuwa bado hai. Ilikuwa ni muhimu sana kwake. Hakukuwa na tofauti, na kwa kweli ni hali ya kusikitisha sana.
tragic situation, frankly.
Trump anasema kuwa Hamas sasa inakataa kuachilia mateka waliobaki, akidai kuwa mateka hao ni kama ngao kwa kundi hilo, huku akionya kuwa huenda Israel italazimika kubadili mbinu zake za kijeshi ili kukabiliana na hali hiyo, na kusisitiza kuwa baadhi ya mateka waliobaki huenda tayari wamekufa. Trump ameahidi kupeleka misaada zaidi Gaza, ingawa amelalamikia kutoshukuru kwa msaada huo. Siku chache zilizopita, utawala wa Trump ulisema umeidhinisha dola milioni 30 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 77 za Kitanzania kusaidia mfumo mpya wa usambazaji wa misaada Gaza unaoungwa mkono na Israel na kuendeshwa na wakandarasi wa Kimarekani, mfumo ambao umehusishwa na vurugu mbaya karibu na vituo vyake. Kauli hizi za Rais Trump zinakuja wakati ambapo jumuiya ya kimataifa inaendelea kushinikiza usitishaji wa mapigano na kupatikana kwa suluhu ya kudumu kwa mgogoro wa Israel na Palestina, huku hali ya Gaza ikizidi kuwa mbaya kila uchao. Hii ni Poa Media.